Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya mke wa Haji Manara watatu kusema kwamba bwana yeye hajafata pesa kwa Haji Manara, na Haji Manara amefanya naye kazi kwa kipindi kirefu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu huyu mwanamke licha sasa hivi kuwa ni mke halali wa Haji Manara, lakini vile vile ni msaidizi wa Haji Manara. Kwa sasa ameweza kufunguka kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba eti amefuata pesa kwa Haji Manara, lakini maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi kweli kweli, wengi wakijaribu kuelezea kwa upande wao kwamba je, majibu ya mke wa Haji Manara yapo sawa au hayapo sawa, na nini ambacho kinaendelea kati ya hiyo ndoa ya Haji Manara pamoja na huyo Rushaynah. Sasa mke wa Haji Manara leo amesema hivi.
Swala kwamba sijui nimekuja huku kwa sababu ya pesa, no. Kwani nyinyi mnamuona Bugatti kama ana hela eh? Mnamuona tajiri, mnamuona gharibu huyu. Wanakuona gharibu ujue.
Bwana, wengine wanajua mimi labda yani Gharib ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio gharibu jamani, hana hata pesa. Mimi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote. Ni
Muomba Mungu mwenzenu.
basi anapata tu hela ya mboga, wala msidhani hata ana hela hivyo kwamba eti nimepata pesa. Hana hela jamani, Haji. Hana hela mume wangu, mwacheni.
Unajua sasa hivi nitakuwa nafanyaje? Sasa hivi nitakuwa navaa misuli, sandals, makubadhi ya ajabu ajabu.
Hata ukivaa makuvazi bado ni Bugatti.
Watasema sasa sababu labda nadhani unajua kuogaoga hivi watu wako na vacation Dubai, labda unajua mimi tajiri.
Wanasema bado una hela. Sponsor.
Kama alivyosema mke wangu, mimi muomba Mungu tu. Sasa wewe wafuatia sasa mimi nina hela.
Hana pesa.
Mimi muomba Mungu.
Nihamie Yanga.
Hiyo haihitaji mjadala.
Tajifikiria, tajifikiria,
Hilo sikizeni jamani. Ngoja nikwambie, yaani mimi katika kitu sina excuse ni kwamba eti mke wangu si humu ndani kwa tunabishana.
tajifikiria.
Hakuna kufikiria, hakuna nini. Yaani haihitaji mjadala.
Basi ninunueni.
Hakuna wewe kwa mimi sasa ndio na Yanga, automatically wewe ni Yanga. Yaani nikawa na fighting room, nikirudi mwanamke kavaa jezi nyekundu, shehe, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Wewe umeolewa na Bugatti Young Africans, wewe ni mama la Yanga.
Kwa hiyo
Yaani zile
nimenunuliwa jamani na wanayanga.
siku nilopiga goti ndio pale nimekusilimisha. Pale nikapiga ashhadu annaka Sayyidina Muhammad, umemaliza ndani ya moyo wako, lakini ukasema na mimi kuanzia sasa hivi Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo sema kabisa mimi ni Yanga, waambie.
Mimi ni Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu.
Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu. Yanga Yanga.
Na kuhusu swala la kwamba
So baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema mke wa Manara akicheka tu au akitabasamu uso wake kama akapigwa ngumi mchomoko. Mwingine akaja akasema hiyo anayotumia ni simu gani jamani? Tuanzie kwanza hapo alafu baadaye nitarudi tujadili hapo hiyo pua. Kama analia. Anasema kwamba mwenye anajua jina la hiyo simu aniambie jamani. Kwa sababu kwamba nani asiyefuata pesa kwa mwanaume anyoshe kidole juu. Wadada kwamba wadada tunachokiangalia kwa mwanaume waga ni pesa. Wachache sana wasioangalia pesa. Mwacheni mdada wa watu amefuata, mwacheni mdada wa watu sasa angefuata nini kwa Haji? Kwa sababu kwamba akishakula milo mitatu basi una hela. Kwani mpaka uwe na hela kama Mo Dewji ndo nakusema una hela? Hata ukila milo mitatu tayari hiyo ni hela. Kwa sababu kwamba heti hivi ni kweli kabisa, nimesikia huyo msichana amezaa na producer wa Alikiba Yogo. Alafu alivyoona bwana anaumwa mkono na kazi zikapungua akawa hana pesa akakimbia. Nasikia huyo msichana anapenda pesa kinyama. Huyu akaja akasema kwamba kama umesema kazaa umetoa wapi ujasiri wako muita msichana? Mwingine akaja akasema kwamba wanaosema mrembo wananivuruga huo mdomo, no, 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 no. Hivi mnaujua wazuri nyie? Huyu akaja akasema kwamba mimi nilikuwa naogopa tu kusema maana sifa zilimwagiwa tulizimwagiwa maana sifa tulizomwagiwa na alivyo avien, kwamba maana sifa tulizomwagiwa na alivyo haviendani kabisa. Sema waje wa Insta bwana washaamua kumsifia, tutafanyaje sasa? Ndugu yangu, tutachambwa mpaka kesho mbona. Familia ya wasemaji hii ni furu vichambo. Yakaja akasema hii ndoa noma sana, mke kaachika na miezi 11 kishaolewa. Hivi hawa watu wako serious kweli na ndoa au ndo wanakomoana? Kwa sababu kwamba hapo mbona eda imeshaisha, bora kaolewa kuliko kufanya zinaa. Miezi 11 mbona ni mingi sana. Wanaume wanakuacha leo, kesho unaoa, na wao hawatakiwi kusubiri. Anasema kwamba acheni hizo bwana. Yakaja akasema kwamba sasa amefuata nini? Unataka kusema unampenda Haji Manara kama alivyo? Kwa sababu kwamba watu wameogopa kusema hii sio kwamba watu wameogopa kusema hii sio mzuri, kumbe zile ni makeups pamoja na makamera. Anasema nimeona hiyo. Yakaja akasema ndio, hata sio mzuri, sura nzito kweli kweli. Kwa sababu kwamba nilijua tu nitakutana na comment kama hii, ila kweli huyu ni wa kawaida sana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu dada ana moyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Haji kidogo anune kusikia hana hela. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba angalia angalia watu wana makamera huko, Haji kapata kiboko yake. Huyu mwingine pia akaja akasema familia ya wasemaji wamechukua jukumu la kuchamba. Kwa sababu kwamba moja kati ya makosa utakayo mkosea Haji Manara kama mumeo ni hilo la kusema hana hela. Hapo tayari karekodi kosa namba 1 mwenzio, anajichekesha chekesha tu hapo. Na hiyo dada kama kwamba kwa hiyo dada kama anatoaga redi kwa wengine, yakifika makosa matatu basi jihesabu umebakisha makosa mawili tu kwake. Mwingine akaja akasema kwamba mwacheni jamani, mubebe wangu jamani, mbona watu mnateseka sana na mai wangu, hata akifata nini mwacheni, kama rahisi na nyie fateni. Anasema tutaogopa kupendana na watu kisa binadamu. Mna maneno maneno. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.